Ikungi na wanangu, kwa sababu nina watoto vile vile. Ninashukuru sana kwa uwepo wenu leo. Hatujaonana miaka mingi sana. Katika hii miaka ambayo hatujaonana, mengi yametokea. Ndugu zetu wengi wametangulia mbele ya haki. Kwa wote wale ambao wametangulia mbele ya haki katika kipindi hiki ambacho hatukuonana, naomba niwapeni pole wote ndugu zangu wa Ikungi na wazazi wangu na watoto wangu. Nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani tena kwa sababu nilirudi Julai mwaka 2020, halafu miezi mitatu baadaye nikalazimika kukimbia tena. Inawezekana hamkuambiwa yaliyonifanya nikimbie mara ya pili. Naomba niyaseme kwa kifupi sana. Wakati tunaelekea mwisho wa kampeni za uchaguzi ule, nilipata taarifa kwamba yule mwovu yule ametoa amri kwamba mara baada ya uchaguzi nishughulikiwe tena. Nishughulikiwe. Na mara hii ya pili wasikosee kama walivyokosea tarehe 7 ya mwezi wa 9 2017. Yaani kupiga mtu risasi 16 na kumfanya kilema wa maisha, manake walikosea shabaha. Kwa hiyo amri iliyotoka ilikuwa hiyo, mara hii msikosee shabaha. Nilipata hizo taarifa kabla ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ulikuwa na unatazamwa na kila na mataifa mengi, hawakuweza kunifanyia fujo wakati wa uchaguzi. Lakini mara baada ya uchaguzi wakaanza mkakati wa kutekeleza hiyo amri ya kutokukosea shabaha mara ya pili. Nikaenda mafichoni tarehe 31 au tarehe 1 hivi ya mwezi wa 11. Tarehe 31 ilikuwa mwezi Oktoba, uchaguzi ulikuwa tarehe 28 kama mnakumbuka. Kwa tarehe 31 au 1 hivi nikaenda kujificha kwa sababu walishaanza kunitafuta. Tarehe 2 kuna mtu akaniletea taarifa, wameshajua ulikojificha, kimbia. Nikakimbia. Nilikuwa mimi pamoja na walinzi wangu 4. Na Moses alikuwepo, rafiki Moses sijui yuko wapi leo. Moses wetu, Moses aliyekuwa katibu wangu. Moses. Kwa Moses pamoja na walinzi wangu ikabidi tukimbie. Tunakimbia tunaenda wapi? Sasa kwa sababu nafahamiana na watu, nikawa natafuta nitaenda kupata wapi salama ya maisha yangu. Na namba katika kutafuta kwenye simu, namba niliyoipata ya kwanza ya balozi wa Ujerumani nchini. Nikamtumia ujumbe nikamwambia ninakuja ubalozini, hawa watu wananifuata. Kwa tukatoka mbio tulikokuwa kuelekea jengo la ubalozi wa Ujerumani Dar es Salaam. Tumefika nje ya jengo la ubalozi wa Ujerumani. Kabla hatujaingia, walinzi wanauliza una appointment na balozi? Nikaambia sina, lakini nataka mniruhusu niingie. Wakasema ngoja tuulize kwanza. Wakati wanauliza kwanza niruhusiwe au nisiruhusiwe, yakaja magari matatu, wakafunga njia barabara upande mmoja na upande wa pili, alafu wakanifuata hapo na magari yao matatu. Hawana uniform wala hawakuwa na vitambulisho. Wakaniambia, Mheshimiwa Lissu, tunakuhitaji. Mnanihitaji kitu gani? Tunakuhitaji kituoni, kituo cha polisi Central Dar es Salaam. Nikawauliza, nyie ni kina nani? Wakasema wao ni mapolisi. Nina kosa gani? Wakasema sisi hatujui, tumeambiwa tukuchukue tukupeleke makao makuu, tukupeleke Central. Nikabishabisha pale, wakaambia Mheshimiwa Lissu, tutakubeba tu. Sasa wakati hicho kinaendelea, wanataka kuniingiza kwenye gari yao, na huu mguu wangu hauko salama sana. Bahati nzuri geti ya huu balozi ikafunguliwa, akatoka naibu balozi wa Ujerumani na maafisa wake wawili, akakuta karo hanga na kunguse ywa, akawaambia mnampeleka wapi? Mwenyekiti niliambia na kunguse ywa. Mnampeleka wapi? Tumemwalika aje kula chakula cha jioni na sisi. Hakukuwa na ahadi ya chakula chochote, nilikuwa nakimbia. Sasa ikawa shida pale. Sasa unawaambiaje hawa wazungu? Sasa tunampeleka tu kituoni kwa mahojiano. Yule mama naibu balozi akawauliza, na mimi na wenzangu tunaweza kuja kwenye hayo mahojiano? Gari gafera. Wakasema unaweza ukaja. Kwa hiyo badala ya kuzongwa zongwa na kuingizwa kwenye lile makarandinga yale na mguu wangu mbovu, wakasema basi Mheshimiwa Lissu, ingia kwenye gari yako twende Central Dar es Salaam, kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Na wale kina mama nao wakaingia kwenye magari yao, tukaongozana mpaka polisi. Tulipofika polisi, yule mama akasema, ehe, mtakuwa naye muda gani? Wakasema dakika 20 tu mama. Sasa wasubiri hapa. Ikifika dakika 20 inabidi mwachie ili tukale chakula. Sasa ilipofika wakaanza kumwambia mama, hapo sio salama, giza lilishaingia. Hapo sio salama. Wewe ondoka tu, huyu bwana sisi tutamwachia tukimalizana naye. Yule naibu balozi akawaambia, kama siwezi kuwa salama kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, siwezi kuwa salama mahali popote nchi hii. Kwa nitakaa hapa. Origafera kapera gari. Ikabidi huko ndani waniambia, mheshimiwa, sasa wewe sasa tulitaka tu kuzungumza kidogo, lakini unaanza kuleta wazungu sijui nini, kapera. Ikabidi waniachie. Na yule mama na wenzake wakaniambia, hii nchi sio salama kwako, twende ukakae kwenye makazi ya balozi mpaka utakapopata uwezekano wa kuondoka nchi hii. Hii si salama tena. Ndio maana nikaenda kukaa ubalozi wa Ujerumani kwa siku 8 mpaka tarehe 10 10 ilikuwa ya mwezi wa 11. Na wakasimamia wakahakikisha napata passport ya kusafiria. Na siku nasafiri yule mama aliniingiza mpaka kwenye ndege, akasema sasa umeingia kwenye ndege, najua utakuwa salama, enenda salama. Sasa ndugu zangu na wazee wangu wa Ikungi, hebu fikirieni, naomba mfikirie tu, kama wasingekuwa wale kina mama wa Ujerumani na kunguse yuao na kwao bao, mnafikiri ingekuwaje? Mnafikiri ingekuwaje? Ningekuwa nimesimama hapa leo kweli? Kwa wale Wajerumani kuingilia kwao kati kuliniokoa. Na ndio maana nimeweza kuwepo hapa leo nyumbani. Tuwashukuru hao walionisaidia kukimbia ili nisidhuriwe. Tutakosea tukiwashukuru? Nyie wananchi wa Ikungi mtakosea mkiwashukuru? Naombeni katika kila mmoja na imani yake awashukuru hao walioniokoa siku hiyo. Sasa yamepita hayo. Aliyeumiza nchi hii ameondoka. Rais aliyekuja amesema tuzungumze. Na mazungumzo ni jambo jema. Mazungumzo ni jambo jema. Ameacha kutuwinda, kutaka kutuua kama ilivyokuwa zamani. Anasema njoni tuzungumze. Ni jambo jema. Amefungulia watu wetu wengi magerezani. Tulikuwa na viongozi wa chama zaidi ya 400 gerezani. Wameachiliwa, karibu wabaki watu wawili, watatu, wanne. Wengi hawa wameachiliwa huru. Mwenyekiti wetu alimtungia kesi ya ugaidi, mnafahamu. Amekaa gerezani miezi 8. Alivyokuja mama Ubelgiji mwaka jana, nilimwambia Mheshimiwa Rais, huwezi ukazungumza tupendane wakati mwenyekiti wangu yuko gerezani. Haiwezekani. Alisema anaenda kumwachia na alimwachia kweli. Na amesema tuzungumze. Na tunazungumza. Ndio maana na mwezi uliopita tarehe 3 akasema kile kifungo haramu cha mikutano kwa vyama vya siasa, kwa sababu tukiite kwa jina lake sahihi, kilikuwa kifungo haramu. Akasema sitaki kuendelea na uharamu huu tena. Vyama vya siasa vifanye mikutano kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu mikutano ya hadhara. Baada ya yote hayo, nikasema kama amefanya hivi, basi kuna mazingira sahihi na salama ya mimi kurudi nyumbani. Ndio maana nimerudi nyumbani. Kukaa, kukimbizwa nyumbani kwako kwa nguvu, kuzuiliwa kuishi kwenu kwa nguvu ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya ajabu. Nimerudi nyumbani. Tumshukuru Mungu kwamba nimerudi nyumbani. Sasa kwa vile nimerudi nyumbani, ndugu zangu, nataka tuzungumze sasa ya nyumbani. Nataka tuzungumze namna ya kuhakikisha kwamba yaliyonitokea mimi yasije kumtokea mtu mwingine tena. Nataka nizungumze na nyie namna ya kutengeneza nchi yetu upya ili iwe nchi ya upendo kweli, iwe nchi inayojali haki za watoto wake, iwe nchi inayojali uhuru wa watoto wake, iwe nchi inayojali maendeleo ya watoto wake.
Nataka tuzungumze habari ya katiba mpya. Sasa malenga wetu ametusomea shairi zuri sana, zuri sana. Anasema hivi malenga wetu: maisha sasa magumu, watu wengi wamechoka, hali ya uchumi ngumu na njaa imetufika. Si Chadema, si CCM, wote tumepigika. Haya maneno haya ya maisha magumu, ya sisi wote kupigika. Anasema serikali imefeli kudhibiti mfumuko wa bei za vitu tunavyonunua. Kila mahali watu wanashindwa kupata chakula. Sasa nataka niwaambieni ndugu zangu wa Ikungi, haya ambayo ameyaimba malenga wetu, haya ni maswala muhimu ya msingi ya katiba mpya. Haya ni maswala muhimu ya katiba. Haya, huu ugumu wa maisha unatokana na aina ya katiba tulionayo. Maana katiba inatengeneza mfumo wa utawala. Hawa wanaojiita maraisi, wanaojiita mawaziri, wanaojiita wabunge au madiwani au wenye viti wa vijiji au mitaa, wote wanajiita hivyo kwa sababu ya katiba. Ni katiba ndiyo inayosema kuwe na rais na kuwe na waziri mkuu na kuwe na wote hawa ma-DC, wakuu wa mikoa na kadhalika. Sasa kwa nini nasema haya maneno ya malenga wetu ni maneno ya katiba mpya? Katiba yetu ndugu zangu, katiba yetu ya sasa imempa rais wa nchi hii amepewa na katiba yetu mamlaka ya kututoza kodi na ya kutuletea tozo na michango na ushuru na namna nyingine nyingi za kutunyang'anya hela zetu. Katiba imempa rais madaraka ya kuamua pesa gani itengwe kwa ajili ya kitu gani. Katiba yetu imempa rais mamlaka ya kuhakikisha wafanyakazi kama mapolisi hawa wanaongezwa mishahara au hawaongezwi. Ndio maana ikifika tarehe 1 Mei kila mtu anasema ni omba omba na kabakuli. Mheshimiwa Rais, tunaomba utuongezee mshahara. Tunaomba utuongezee mshahara. Katiba yetu imempa rais mamlaka sawa na mamlaka ya mmiliki wa ardhi ya nchi yote hii, ikiwemo hii ambayo tumekaa, na wale anaowateua imewapa mamlaka makubwa sana juu ya ardhi zetu. Ardhi ya Isuna imeuzwa na DC wa hapa, nasema uongo? Na halmashauri ya wilaya hapa, nasema uongo? Na ardhi ya Mkiwa na ya Mang'onyi, yale mapori ambayo tumechungia zama na zama, tunachungia mifugo yetu, sasa yamekatwa mapande makubwa makubwa, wamepewa wageni. Nasema uongo? Wamepewa, hawajapewa na wenye viti wa vijiji vyetu, wamepewa pale Ngongo wa hapo pale makao makuu ya halmashauri. Hao ndio wanaofanya maamuzi juu ya ardhi zetu. Nani aliyewachagua? Nani aliyemchagua mkurugenzi anayekata mapande makubwa makubwa ya ardhi Anawapa watu tusiowajua sisi. Nani aliyempa? Nani aliyemchagua DC huyo aliyekuwa anashirikiana hao watu? Yote haya ni kwa sababu ya katiba tulionayo. Imetunyang'anya sisi wananchi mamlaka juu ya mambo yetu, imeyakabidhi kwa rais au kwa watu wake. Mkurugenzi anateuliwa na rais, analetwa hapa, hatujui na sisi hatumjui. Hata kama hatumtaki, hatuna uwezo wa kumkataa. Ndiye anayesimamia pesa zote za Ikungi. Mnanifahamu? Yote ni kwa sababu ya utaratibu uliowekwa kwenye katiba ya nchi. Wafanyakazi wanadhulumiwa sana wote. Hii habari inayoitwa ya kikokotoo hii dhulma wanaofanyiwa mapolisi, manesi, waalimu, kila anayefanya kazi na kupokea mshahara, ya kukatwa kiinua mgongo chao kwa zaidi ya 50% ni kwa sababu sheria imepitishwa na bunge na katiba ya kwetu inasema sheria ya kodi haiwezi ikapitishwa na bunge kabla rais hajatoa ridhaa yake. Na ikishapitishwa na bunge, rais lazima aweke mkono wake ndio ianze kutumika. Na yote hayo yamewekwa kwenye katiba. Kwa hiyo hizi kodi zinaanzia kwa rais, zinaishia kwa rais. Rais ni alfa, rais ni nini? Omega. Kwa sababu ya katiba. Katiba yetu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema hivi, samahani, mwaka 67 Nyerere akasema, kwa katiba hii nina mamlaka ya kuwa dikteta. Dikteta huwa ni mtu mzuri? Ni mtu mzuri? Ilipotungwa hii ya sasa mwaka 77, mwaka uliofuata Nyerere akasema tena, anazungumza na BBC, akasema kwa katiba hii nina mamlaka ya kuwa dikteta. Dikteta ni mtu mzuri? Ukiwa na katiba inayomfanya rais dikteta, mwananchi utakuwa salama. Ndio maana ardhi ya kwetu inaondoka, na sio ya kwetu tu. Ukienda nchi nzima hii, kila mahali wananchi wananyang'anywa ardhi zao. Loliondo wanafukuzwa maelfu kwenye maeneo yao ili apewe ardhi Mwarabu. Ngorongoro wanafukuzwa watu zaidi ya 120,000 ili wenye kutaka kujenga mahoteli na kutengeneza pesa watengeneze pesa. Wanafukuzwa kwa amri ya nani? Ya rais. Kwa sababu rais ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ya kuwa dikteta, ya kufanya anachotaka, na wamekuwa wanafanya wanayoyataka. Wakitaka kuiba hela zenu wanaziiba. Marehemu Mkapa mwaka mmoja kabla hajafa, alikufa zile siku narudi nyumbani mwanzoni, siku tatu kabla nafikiri, mwaka 2019 kabla hajafa akaandika kitabu cha historia ya maisha yake na uraisi wake. Mle kwenye kitabu chake Rais Mkapa anasema mwaka 2005 yeye pamoja na mawaziri wake na watu wa Benki Kuu walishirikiana wakaiba dola za Marekani milioni 100 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa, sijakiandika mie. Na mnafahamu mapesa yale yaliyoibiwa ya mwaka ule ni tukiwa bungeni. Kuna Kuna video clip moja ninazungumza ni kwa mbogo kweli kweli. Mabilioni ya pesa yameibiwa kwa amri ya Kikwete. Sasa sio Kikwete na Mkapa peke yake. Nchi hii imekuwa na marais wahalifu kabisa, kwa sababu wana mamlaka kikatiba ya kuwa madikteta, ya kufanya wanayoyataka. Montereyena. Kwa hiyo huu ugumu wa maisha sio amri ya Mungu. Rais ndiye anayeamua kukutoza kodi. Huu mzigo mkubwa wa bei za juu za bidhaa ni kodi lukuki ambazo zinatozwa kwa sababu rais ni alfa na omega kwenye mambo ya kodi na mengine mengi. Mnafahamu kila mwaka wanavyotupiga. Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa taarifa inayoonyesha jinsi ambavyo wameiba hela zetu. Hakuna anayewachukulia hatua kwa sababu aliyeko Ikulu ni nusu Mungu, hagusiki. Neno lake mapolisi wanalichukulia kuwa ndio sheria. Ndio maana tulizuiliwa kufanya mikutano miaka 7 kwa kauli tu ya Magufuli. Ukiuliza mapolisi wasema neno la rais ni amri. Siku moja nikawauliza, kama neno la rais ni amri, kwa akikwambia muue mama yako unamuua, sio? Mambo gani haya? Tony ye. Sasa ndugu zangu, yote haya nimesema ni katiba. Katiba mbovu inazaa uovu. Katiba mbovu inazaa waovu. Na nyie mnafahamu imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, waovu wakitawala watu hufanya nini? Watu huugua. Mwovu atawalapo watu huugua. Na tumeugua kwa sababu tumetawaliwa na waovu, kwa sababu ya katiba ya hovyo tulionayo. Katiba aliyoita baba wa taifa inampa mamlaka ya kidikteta. Dawa ya katiba ya aina hii ni kuifutilia mbali na kutengeneza katiba mpya itakayomuondolea huyu mtu mmoja mamlaka ya kututawala hovyo kama ambavyo wamekuwa wanatutawala hovyo. Katiba mpya itakayotupa mamlaka sisi wananchi wa Ikungi kuamua hatma ya ardhi zetu. Hizi ni ardhi zetu, sio za Samia, ni ardhi zetu. Haziwezi zikachukuliwa bila kauli yetu. Tunataka katiba mpya itakayohakikisha kwamba hatutawaliwi tena na watu tusiowachagua. Kusiwe na mtu anaitwa DC tena. Hawana kazi yoyote wanayofanya ya maana zaidi ya kuvuruga watu tu. Na kama kutakuwa na haja ya kuwepo, tuwachague sisi, sio waletwe kutoka wanakotokea. Katiba itakayosema kwamba mkurugenzi wa halmashauri lazima ateuliwe na wananchi anaowatumikia. Kama akichezea hela zao wawe na mamlaka ya kumfukuza. Sasa hivi mamlaka yote yako kwa rais. Mnanifahamu? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tunasema katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Kwa sababu bila katiba mpya, bila katiba mpya hakuna tutakalofanikiwa. Niwaambieni ndugu zangu, leo hapa Ikungi mnauziwa chakula cha njaa kilicholetwa kama msaada wa serikali kwa ajili ya wenye njaa.
Mnakiuziwa 15,900 kwa debe. Nakosea au nasema uongo? Wewe una njaa, huna chakula, huna pesa. Serikali imeleta msaada wa chakula kwa sababu ya hawa watu, unauziwa 15,900. Nani mwenye uwezo wa kununua hilo debe la njaa? Au wale ambao wanapewa pesa za TASAF? Hela za TASAF zimekuwepo miaka mingi. Mimi nikiwa mbunge hazikuwepo. Watu walikuwa wanalimishwa mabarabara, walikuwa wanachimbishwa mabwawa. Leo watu wasiokuwa na nguvu wamechoka, hakuna nyampa, bekure na njaa. Badala wale mamigunda awe wendo kuwa mabwawa na baba. Ekipige rautoni. Pige rautoni na mbwili. Mbona tulikuwa tunatoa wakati ule bure? Mbona tulikuwa tunagawa hela ya TASAF bure? Kwa nini leo tunawalazimisha hawa watu wenye njaa hawa kwenda kuchimba mabwawa mchana kutwa, kulima mabarabara mchana kutwa, hawalimi kwenye mashamba yao ili wapate hela ambayo ni ya msaada? By the way, kirao. Sasa ndugu zangu, hebu sikilizeni. Hivi nyie watu wa Ikungi, hivi maharage ni kwa wapi yanatoka Ukraine? Haya maharage yanatoka Ukraine, mwenyekiti. Huu mchele tunaonunua huu si unalimwa kuanzia hapa Igunga hapa. Usukumani yote wanalima mpunga. Ndio mchele tunao unalimwa tunaotoka utoa Ukraine. Hivi hizi bei zimeanza kupanda mwezi wa pili mwaka jana. Ila leo sasa kisingizio ni vita ya Ukraine. Vita uongo mtupu. Ukraine haituletei sisi maharage wala mchele, sana sana ngano. Watanzania wangapi wanaokula mikate nchi hii? Katika watu milioni 60, Watanzania milioni ngapi wanaokula mikate na chapati? Ukilinganisha na wanaokula ugali. Alafu naambiwa hii bei hizo, mfumuko wa bei kwa sababu ya vita ya Ukraine. Wakati huo huo, ndugu zangu, mwaka huu peke yake hao wanaotuambia habari ya vita ya Ukraine wamenunua magari ya shilingi bilioni 563. Haya magari yenye gharama kubwa haya yamenunuliwa, wanapewa mawaziri, wakuu wa mikoa, nani, wanagawana haya magari ni bilioni 563. Zingenunua chakula kiasi gani cha msaada ili watu wasife njaa hapa na mahali kwingineko? Wanaishi kwa anasa. Wanaishi kwa anasa ya ajabu. Rais akitembea akipita hapa anapita na magari 200 na helikopta juu. Mimi nimekaa Ubelgiji ndugu zangu. Nchi ile mkuu wa serikali ni waziri mkuu. Akipita barabarani na magari matatu. Na Ubelgiji nchi tajiri kabisa. Nyie rais wenu anawaambia habari ya Ukraine, wananunua magari ya bilioni 560, wanatembea na misafara ya hivi haya magari yanatembea na maji na hewa. Pima kura. Hayo mafuta yanachukuliwa bure. Hao walioko kwenye magari si wanachukua posho kila leo. Umaskini huu wa kwetu ni umaskini wa kutengenezwa. Watu wananeemekea shida zetu. Kwa Kwa sababu tumewapa mamlaka kwenye katiba ya kutufanya wanavyotaka. Tumewapa mamlaka kwa maneno ya Mwalimu Nyerere ya kuwa madikteta, na wamekuwa madikteta kweli. Leo hii nani amechagua mwenyekiti wa mtaa nchi hii? Nani amechagua mwenyekiti wa kijiji wilaya ya Ikungi? Nani amechagua mwenyekiti wa kitongoji? Nani amechagua mjumbe wa halmashauri ya kijiji hapa? Wote wamepitishwa bila kupingwa. Nyie mnakumbuka, mwenyekiti, nitakwambia kwenye uchaguzi wa vijiji 2014, hili jimbo langu hili la hawa watu wa Ikungi hawa, vijiji 50, CCM ilipata vijiji vitatu. Ilipata vingapi? Na kwenye uchaguzi wa madiwani mwaka 2015, kwenye kata 13 za jimbo hili, CCM ilipata kata hizi. Leo hawa ambao walipata vijiji vitatu kati ya 50, leo vijiji vyote 50 na hakuna hata mmoja aliyechaguliwa. Madiwani leo tunaambiwa tuna diwani mmoja, hao wengine wote ni CCM. Sio kwa sababu walichaguliwa, ni kwa sababu ya wizi wa kura. Hatuna wabunge waliochaguliwa, niwaambieni, nimuhanie. Na nikisema hakuna wabunge waliochaguliwa, mnisikilize kwa makini. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza matokeo ya uchaguzi wa wabunge kila jimbo la Tanzania. Tunayo. Ukijumlisha kura zote zilizopo kwenye hilo tangazo lilitolewa mwaka 2021, unakuta watu waliopiga kura kwa ajili ya wabunge watu milioni 11,800,000. Tume ikatengeneza taarifa ikampelekea rais juu ya uchaguzi huo. Kwenye taarifa ile ya tume inasema kwamba watu waliopiga kura ya kuchagua wabunge ni watu milioni 14 na laki tano na ngapi sijui. Kwenye matokeo ukihesabu milioni 11,800,000, ukiangalia kwenye taarifa ya tume milioni 14,500,000 na ushe. Hizi milioni 3 za ziada ni kura feki walizopewa wabunge wa CCM. Nimefanya mahesabu, tuna majimbo 264 mwenyekiti. Kwenye hizo kura feki milioni 3 takriban, CCM katika kila jimbo la Tanzania walipewa kura za uongo 11,383 nchi nzima. Ndio maana Magufuli akawaambia siku moja, nyie bila mimi msingechaguliwa wote nyie. Arina hanyana. Ndio msingise. Kwa hiyo tuna wabunge waliochaguliwa kwa kura feki, uongo. Tuje kwa rais mwenyewe sasa. Hakuna rais aliyechaguliwa. Hakuna. Na nitawaambieni, tume hiyo hiyo iliyosema Magufuli amepata kura milioni 12,500,000 imetangaza matokeo ya kura za wabunge kila jimbo nchi nzima. Imetangaza matokeo ya uchaguzi wa madiwani kila kata nchi nzima. Imetangaza matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar kila jimbo la Zanzibar, na wawakilishi Zanzibar kila jimbo, na madiwani wa Zanzibar kila kata. Matokeo pekee ambayo hayapo mpaka leo ni matokeo ya John Pombe Magufuli. Ukiwauliza alipata kura ngapi Ikungi, hawezi wakakuambia kwa sababu hawana. Wangekuwa nayo wangetangaza. Ukimuuliza kwa Chato ulipata kura ngapi, Hawajui. Na nazungumza hizi ni takwimu za tume yenyewe. Kwa mwenyekiti, hatuna rais aliyechaguliwa. Ushahidi huo hakuna. Hakuna. Anayebisha aseme. Aonyeshe matokeo ya Magufuli na Samia 2020. Ya jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Kama walivyofanya Zanzibar na kama walivyofanya mwaka 2015. Wabunge ndio hao. Wameongezewa kura za uongo 11,380 kila jimbo. Madiwani ndio hao. Feki. Wenye viti wa vijiji na mitaa ndio hao. Watu wamepitishwa bila kupingwa. Tunaongozwa na watu ambao hatujawachagua. Lakini katiba tulionayo inasema sawa tu. Sawa tu. Ukishatangazwa umetangazwa. Gambe gambe mwenjo ha hai. Kwa hiyo ndugu zangu, inabidi tutatue hili tatizo la katiba kwanza. Tusipolitatua mengine yote hayatawezekana. Usipotatua tatizo la mfumo wa nani anakutawala na anakutawala namna gani, hakuna kingine kitakachowezekana. Kwenye maandiko matakatifu yanasema, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sisi tunaangamia kwa sababu tuna katiba aliyoita baba wa taifa inampa mamlaka ya kidikteta. Sasa nimalizie, nimlete mwenyekiti. Nimalizie. Kazi tulionayo, kazi kubwa tulionayo sisi wote, na wewe unaweza kama na mimi ninavyoweza. Sisi wote jukumu letu ni kufanya kila tunaloweza kuhakikisha tunaondokana na hii laana ya hii katiba inayomfanya rais dikteta. Malenga wetu wamesema hakuna mpaka kieleweke. Tuseme kila pahala, waume na wanawake, na ili tupate dola ni katiba tuishike. Ni maneno ya malenga wetu. Na mimi nawaombeni ndugu zangu, hilo ndio jukumu kubwa tulilonalo mbele yetu. Tuungane. Wachungaji hawatakuambia unafanya siasa kanisani. Mambo ya utawala hayajaandikwa kwenye Biblia? Si yameandikwa? Itakuwa vibaya wewe kuyazungumza kwenye nani madhabahu? Mashehe, namuona shekhe wangu hapa. Asalamu alaikum shekhe. Mashehe, hubirini hili neno kwa sababu hili neno ndio litakalotuletea ahueni katika nchi yetu. Na kila mmoja wetu afanye.